Naitwa Mr. Pimbi, the master of conquer. All empire belong to me. Au vipi? Unatazama PTV Tanzania. Na popote ulipo cha kufanya tu make sure hapo chini una subscribe. Au vipi?
Yeah.
Bana, nadhani tumezindua mini tape yenye nyimbo 8. Kitu ambacho sijakielewa mpaka saizi ni kitu kimoja. Kitu gani kinakupa confidence ya kuwa na nguvu sana hivi kwamba watakupokea watake wasitake?
Sijajua kama eti watanipokea nitake sitaki. Mimi naamini kwenye kazi nzuri. Creativity iwe kubwa, pia kufanya vitu tofauti mara kwa mara itakufanya watu wasikuchoke. Yeah, mimi naamini kwenye kazi nzuri sana.
Kuna pati ya Jux na Alikiba na zote zinafanyika wakati mmoja. Ungependa kwenda wapi?
Naenda kote tu kwa sababu sidhani kama naenda huku dakika 30 na narudi huku dakika 30.
Zote zinafanyika wakati mmoja na unatakiwa uende sehemu moja.
Naenda kote.
Unawafili washikaji au mna ushikaji kiaina?
Mimi wote ni wasanii wote niko nao sawa.
Uko nao sawa.
Sina shida na mtu.
Lalama ni rekodi ambayo ina melody ya Latifa. Nilivyosikiliza mara ya kwanza nilikuwa sielewi, nikawa najiuliza hii ni ngoma gani, lakini kuna kitu fulani nikawa nimeelewa hii ni Latifa ya MB Dogg sikosei.
Ni sehemu. Kuna sehemu kuna kukumbusha lakini sio nyimbo nzima. Ni kasehemu ka sababu ya kutuma mi, kasehemu kadogo sana kwa sababu ya kumkumbusha mtu. Unajua sisi tumesikiliza sana Bongo Flava za makaka zetu. Kwa hiyo ni kukumbusha pia na vizazi hivi pia kwamba huu ni mziki wetu pendwa, ni kuupdate tu, kuswitch kwenye design nyingine. Kwa hiyo ni baadhi ya kasehemu kadogo.
Kuna makubaliano au uliamua tu kushow love kwa sababu ni moja ya ngoma ambayo ili hit sana?
Kama ningeiba nyimbo nzima sawa, lakini kasehemu kadogo nikakumbusha. Kama nilitumia ndegere nilitumia wacha kucheza kwa mapepe, kasehemu kadogo. Kwa hiyo ile ni kuappreciate kitu ambacho wamefanya.
Uhusiano wako na MB Dogg ukoje?
Mimi sijawahi kukutana na MB Dogg. Yeah.
Na wala hujawahi kufikiria labda appreciation hii siku moja utamuonyesha kwenye matamasha au vipi?
Yeah, ingekuwa vizuri pia nikipata nafasi ya kuonana naye kulionyesha hilo. Mimi naheshimu watu wote ambao walifanya sisi tunafanya hichi. Wao wameweza kutengeneza njia na sisi tunaendeleza, wadogo zetu pia watakuja kuendeleza hichi ambacho sisi tunakifanya sasa hivi.
Na ngoma gani ambayo unafikiri unatamani ukipata nafasi ya kuirudia saa hizi unaweza kuirudia katika ngoma ambazo umezisikiliza sana?
Karibia nyimbo zote ambazo zilikuwa nazisikia. Karibia nyimbo zote kiukweli.
Kuna nyimbo unaweza kusema nimesikia nyingi, lakini unaweza kusema da, hii nikiirudia nadhani naweza nikafanya kitu fulani.
Karibia zote kakaangu. Kwa sababu muziki hauishi. Nikiwa namaanisha kwamba wewe unasikia kitu fulani kidogo kwenye nyimbo ya mwenzako, wewe unaweza ukapata kitu kingine kutokana na nyimbo ya mwenzako. Ndio maana wanasemaga muziki hauishi. Umeelewa? Yaani unabaki humo humo tu. Hakuna kitu kipya, ni zaidi ya mtu kucheza na vitu vya zamani au kuja na kitu ambacho kitakuwa kina test kama zamani lakini ni kipya unaki update. Kwa ni nyimbo nyingi ambazo mimi natamani kuzifanya lakini zisiwe kama hivyo ambavyo zilikuwa zinasikika kwenye sound ambayo itakuwa watu wameupdate, wameswitch upya, yani kwenye modern ya sasa hivi. Yeah.
Nikikupa nafasi ya kusema kwamba katika changes ya kutoka kwenye Silali, ngoma yako ambayo nadhani hii ni benga moja ambayo ilikamata sana na ilitetemesha sana kipindi chake. Ukijisikiliza kutoka kwenye Silali mpaka ukijisikiliza kwenye mini tape.
Ni ukuaji, ni ukuaji. Ni ukuaji ndo ambao unaonekana na ndo kitu ambacho nafikiri hata mashabiki pia wanakihitaji au wanakipenda. Mara kwa mara kuwa unakuwa, kwa sababu ukiwa unafanya vitu vile vile maana yake umestuck. Ukinisikiza kwenye Silali, kwenye Marry Me, kwenye Pacha Wangu, Roho Yangu, Ndegere, Kokoro, Rudi, ni tofauti sana na mini tape na Rich Mavoko wa mini tape. Kwa hiyo unaona ukuaji ya vitu ambavyo vinaenda. Dunia inakimbia sana. Either ukimbie nayo au ubaki hapo hapo watu wakimbie nayo dunia. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni ukuaji sana sana kwa kweli, kwa sababu kwenye Silali nakumbuka ni hata uimbaji na kasauti, bado naona echo ilikuwa ni la kitoto. Na kunjuka lakini sio hivyo. Na talent lakini nao imekuwa koo ni la limetanuka zaidi. Naweza nikafanya chochote ninachojisikia, yani iko flexible. Koo langu linaweza kufanya chochote. Yeah.
Nikisikiliza albamu hii hapa napata testi fulani tofauti sana, hasa za uimbaji. Ndio maana nimejikuta na kuuliza kuhusiana na Silali na hii albamu, kwa sababu nimepata nafasi hii mini tape, nimepata nafasi ya kuisikiliza vizuri na nikawa mimi nimevutiwa sana na hii Lalama.
Lalama.
Lakini nyimbo ambayo mimi napenda kuirudia kila wakati ni inaitwa Kolo, eh? Si Kolo, nadhani nataka niweke jina sawa.
Kolo. Kolo.
Kwa nini uliita Kolo ngoma ile? Maana ukisikia neno Kolo alafu nikisikia kinachoimbwa ndani ni kama napata wakati mgumu kuoanisha, kwa sababu kitaa hiyo jamaa Kolo.
Haimaanishi kolo hiyo. Kitu tofauti kabisa. Kwanza Kolo ni wimbo ambao nafikiri ndio unaonesha modern ya, yani inaonesha maana ya halisi ya mziki wetu wa Kiafrika kwa kwenye hiyo mini tape. Kolo ni wimbo wa ambao mimi nimekuwa kabisa nataka nitengeneze kitu ambacho hata Afrika waseme tuna mtu ambaye labda pia, au East Africa waseme kuna mziki ambao mtu anaweza akaja nao kama ni wa kwetu afu kama wa mababu zetu lakini wa sasa hivi. Kolo ni nakumbuka nilitoa idea au nilijaribu kusikiliza miziki ya magharibi ya zamani. Kuna mdada anaitwa Angelique Kidjo, inaitwa Agoro.
Angelique Kidjo. Goro.
Agoro, Agoro, Agoro.
Yeah.
Ukisikiza ule wimbo hiyo Agoro, inawezekana ukawa hujui hata anaimba nini, na kuna vitu vingine vinaendelea chini, ni melody tu, lakini unapenda ile Agoro. Yaani unapenda, unaona imekuwaje, lakini na African. Na yule mimi nilivyofuatilia Angelique Kidjo ni kati ya wasanii ambao hata wazungu wenyewe wakiwa wanamshangaa vile vitu anatoa wapi. Kwa hiyo nimekuwa inspired na yule dada kuanza kufuatilia vitu vyake na kuanza kuchimbua.
Ya juzi alipata tuzo ya Oscar nadhani.
Nimekuja kugundua inabidi tuwe na creativity ambayo inaweza ikatubeba, ikakutambulisha identity kwamba wewe ni Mwafrika. Unaweza ukafanya vitu ambavyo mababu zetu wamevifanya lakini kwenye modern ya sasa hivi. Na ndio vitu ambavyo wanatushinda labda wenzetu wa West. Si unanielewa? Kokolo inabeba dhana ile kwamba hii ni ngoma ya Kiafrika. Na ukisikiliza vizuri unapata testi kama ya wazee lakini kaimba kijana. Yeah.
Ngoma kama Rangi ya Chungwa mara nyingi sana mimi nakutana nayo kwenye event nyingi. Haujafikiria kujaribu kuchunguza ngoma kama hizi za kina Marijani, kina nani, kujaribu kuzileta kwenye modern, kwenye mini tape hii, ama sijajua, labda kwenye next part ya pili ya mini tape?
Kuna nyimbo nyingi za wazee wetu ambazo tunaweza tukazitumia. Kama unasema Rangi ya Chungwa watu wanaitumia sana, basi mimi inabidi niangalie nyimbo nyingine. Kuna nyimbo ambazo mimi nilikuwa nazisikiliza ambazo nasema naweza nikipata nafasi naweza nikazifanya kama Mtoto si nguo ukampa mtu. Nina kitu cha kufanya mule, lakini nikikifanya hapa huwezi kujua kama ni ile nyimbo. Ila mtu anafuatilia muziki vizuri anasema Richard kuna sema kuna kitu kama na feeling anaipata. Kwa hiyo ni wakati tu wa kutaka kutumia matilio za mababu zetu. Ukifika naweza nikatumia. Nikifika wakati nataka nitumie material za sehemu fulani nizibadilishe kuwa kwenye modern ya sasa hivi, naweza nikatumia.
Mziki unaenda ni mziki, pesa na mapenzi. Wewe kwako ikoje?
Muziki ni kazi.
Yaani mziki umechanganyika na vitu vitatu mara nyingi ukiangalia kwa wanamuziki. Ni pesa, mapenzi na muziki. Wewe kwako ikoje ukiondoa kwamba tunajua mziki ni kazi?
Kwangu mimi muziki ni kazi tu.
Na wasanii wengi wamekuwa wamejiengage sana kwenye style ya maisha kama yale pale,
Kivipi?
kujihusisha na mapenzi ili kazi yake itokee. Lakini I was like kwamba wakati naona post nilikuwa naongea na mshikaji nani huyu sijamuona hapa, wakati leo ndo event ya Mintep, nikamwambia bana issue ikoje? Kuna siku mlikuwa Arusha nikamwambia bana vipi? Akaniambia tuko Arusha. Lakini naona wewe kwako ni mziki tu kwanza, lakini sioni habari zako zinahusu mapenzi, zinahusu magari, zinahusu mafanikio mengine. Sisikii ukizungumza hivi vitu, ama mtu mwingine watatu. Mara nyingi unakuwa msanii, unakuwa na watu wamekuzunguka, mtu wa tatu au rafiki zako au wa karibu yako akizungumza kuhusiana na vitu hivyo, magari, mapenzi ya
Nafikiri ni utaratibu wangu. Personal issue zangu zinakuwa ziko hivyo.
we don't keep it personal yani.
Muziki ni muziki.
Najaribu kuzungumza, hatutaki kuzungumza personal kwamba Rich Mavoko
Na ndio nasema ni kwamba mimi mpenzi wangu siwezi kumweka hadharani, labda ni kitu ambacho sijawahi kukifanya. Yaani hii ni kazi yangu ndio itaenda hadharani, ya vitu vingine ni personal, itabaki huku nyuma ya panzia.
nataka ku
Ndio mimi nipo hivyo yani.
Si personal sana. Wasanii wengi unajua watu wengi, wasanii wengi unakuta sio, kumbe ni kweli lakini sio, it's like najua mpenzi ni personal, lakini zile twist za kwenye mziki, alikuwa na huyu, ametoka na huyu.
Mpenzi ni personal pia. Mpenzi ni personal. Nini? Ama sasa hiyo mimi ndo sina hiyo.
Hiyo ndo watu wanasema kwa nini mziki wa Rich Mavoko uchanganyiki hivi?
Hiyo mimi ndo sina hiyo. Mimi sinajiandaa kuwa mbunge mzee, nitajichafua vipi?
Bwana, hii ni breaking news naona. Mimi sitaki ugomvi na huyu jamaa kwa sababu nasikia alikuwa karateka.
Anakuzingua.
Hebu niambie kwanza kuhusiana na kwanza unajiandaa kwa mbunge wapi?
Sipendi tu kuhusu amna, anakuzingua.
Wewe upendi tu nini?
Sipendi tu hizo issue zangu personal kuziweka hadharani kwa sababu naamini watu wamenijua kupitia mziki.
Naitwa Mr. Pimbi, the master of conquer, au vipi? Unatazama PTV Tanzania, na popote ulipo, cha kufanya tu make sure hapo chini una subscribe, au vipi? Like video zao, lakini pia share video zao, usipitwe na chochote. PTV wanakukusanyia habari tofauti tofauti, wanakuletea katika chaneli yao ya PTV Tanzania. Usipitwe na habari zao, habari motomoto, habari zilizoiva. Naitwa Mr. Pimbi, the master of conquer. All empire belong to me. Hala.